Na ili linalosema kwamba Wanyamulenge walikuja wakaingia Bukavu wakaiba magari ya Wakongomani, ndio wakaenda wanatembea nayo nani wakaenda wanatembea nayo wakayapeleka nani Rwanda.
Sasa hiyo ndio maana nasema hiyo ni uongo. Ngoja nikuelezee hiyo kitu.
Aha.
Nilisikia kuna braza yangu alinitumia gisi hao watu M23 iliingia. Sasa zile waliingia wakafikiria hiyo magari ilikuwa hapo ilikuwa ni magari ya government, wakataka kuitumia.
Yes. Mhm.
Kumbi juu Bukavu inajengewa mbaya, hawakuange, unakutana mtu anajenga nyumba haana parking kwake.
Yes.
Sasa kuna kwanga fasi moja ya government njo kwenye banendaka kuweka ile nini ile magari zao.
Mhm.
Sasa saa zile M23 iliingia ikafikiria hiyo magari ni za government, ikaanza kuzitumia.
Mhm.
Saa zile watu wakaanza kucomplain, wanasema oh, gari zangu, gari zangu. Wakawaambia hivi, kila mtu, hatukukuwa tunajua kama hizi gari ni zenyu, tulikuwa nafikiria ni za government. Wakasema hapana. Sasa wakasema kila mtu alete manani yake, plate number yake na registration ya gari yake, tutampatia gari yake. Na hivyo ndio walifanya,
Yeah. Mhm. Yaani ulete makaratasi ambayo yanadhihirisha kwamba bana hii gari ni ya kwako.
waliwaleta plate number na wakapatia kila mtu gari zake.
Kwa hiyo watu walirudishiwa magari.
Ndio maana watu wamerudishiwa magari zao. Na kama unataka hiyo video ndakutumia hayo na unaiplay, unaona ule mwenye alikuwa anaongea juu ya ile magari.
Okay, yeah, hiyo tutahitaji sana. Kwa hiyo watu walipromote sana swala la magari kuchukuliwa, lakini hawakupenda sana tena kupromote swala la magari kurudishwa na kwa nini magari ilichukuliwa.
Ya, niko nayo.
Unaona, ndio maana mambo ya mitandao wakati mwingine pia inakuwa na vitu vingi sana.
Kitu ambayo nitaka kuzungumzia labda kuswali hiyo pia ni kuambia wakaaji, maana nisikia watu wanazungumzia sana hiyo shida, na hata kwa kanisa nilikuwa jana pastor alizungumzia shida ya magari ya watu, shida ambayo tulikuta hapa Bukavu wakati tuliingia, tulikutana kuna kuwa parking za serikali. Sisi tukadhani kwamba gari ambazo zinakuwa hapo ni gari za serikali. Hatukuwa tunajua kwamba kuma nyumba ya watu hakuna parking. Watu wanajenga nyumba hawaweki parking. Wanaanza chukua wote gari wanaenda kuacha kwa parking za serikali, alafu wanakuja wanalala kwa manyumba. Hiyo ni siasa mbaya ya kujenga nyumba bila kuweka fasi utaweka gari yako. Hata barabara ya kufika kwako hakuna. Unakuwa unapita ndani ya nyumba ya nyumba ya mwingine juu ya kwenda kwako. Hiyo ni siasa mbaya. Alafu gari ambayo tulikuta hapo tukadhani ni gari za serikali. Alafu services zetu zikasema hizi gari tuziprotect, maana tutaweka governor ambaye atakuja kutumikisha hizo gari. Lakini tukasikia kwamba mwa zile gari kunakuwa gari za wananchi. Na tulianza rudisha gari, kila mtu anakuja anasema gari yangu ni hii, analeta number plate, anatuonesha, analeta hiyo carte rose, anaonesha gari yake na wanampa. Lakini gari za serikali zibaki hapo zifanye kazi ya serikali. Alo, tunaomba wananchi wote ambao wanakuwa hapa, kila mtu ambaye anajua kwamba kuna mtu ambaye alichukua gari yake apite kwa service zetu, aende kwa gouverneur ama aite kwa namba ambazo zilisha kupewa kwa watu, aite apane ripoti, alafu wamuitishe akuje kuangalia gari ambazo zinakuwa hapo, aangalie kama kuna kwa ya kwake.
Si possible kama namba hizo tunaweza kuzipatia usi wakaaji.
Ndio tutakisha kipindi tutawapatia hizo namba, maana zinakuwa na watu wa security wetu ambazo wataweza kuwapatia, ili muwe mnazipatia wananchi wawe wanafanya hizo reclamation kila mara hapo. Kila mtu ambaye anajua alikamatiwa gari yake. Sisi hatukukuja hapa kuchukua gari za watu, hapana. Sisi tulikataa maisha mazuri ya kujitegemea sisi wenyewe kama binafsi, tukaingia kwa msitu. Tulifanya hii miaka yote msituni, tulikuwa hatuna magari, na kama tulipata gari moja tulikuwa tunaitembelea sisi sote. Na wakati tunafika hapa hatuishi nyumba za watu, tunaishi kwa hotel na tuna pesa, tunalipa. Sisi hatukukuja hapa kuchukua vitu vya watu, hapana. Sisi tulikuja kukomboa watu na kujenga mji wetu.
Ya. Na watu wako naongea juu wanataka maview, wanataka sijui unajua ukichukia mtu utamharibia jina nini na nini. Kama hivyo mimi nilisema Mi siseme na support M23 sana hivyo, lakini tungali wangali wanaingia, tuko na wako, tuko na wachunguza ni kitu gani watu wenye wako hapo hawajawachukia hivyo.
Yes.
Unajua mtu apende wake na kila mtu, hawajawachukia hivyo ati wanawachukia kiubaya ama nini, hapana.
Yes.
Hawayaona saa hii kungali wasiwasi, wasiwasi ndio yenye iko pale, sijui hao sijui wanani kama njo wazalendo wanasema ati sijui wako na wakimbiza, sijui kutoka, sijui wako na wasiwasi, sijui wanasema wanaisha ingia Bukavu, sijui nini na nini.
Wazalendo ya.
Sasa wa M23 nayo haiyakuwa pale ati ishimamishe juu ingali vita, ni vita ndio wako amo wao wako muvita, au sijui wale wazalendo wanataka waingie, sijui ingine nini, hapo ndio kungali shida
Yes.
ya. Lakini wa M23 kupora vya watu ama kukula kuchukua vitu vya watu, ile hawana hiyo. Mi siwatetee juu nasikia kama vile kisu uliniuliza swali, oh sijui unawatetea mie ku watu wenye wako hapo juu mama yangu ana ni mtai, ni mama yangu ni mtu mzima, ana intérêt na M23 ati oh ndawasemea ukweli ama ndawasemea bongo, juu hakuna intérêt yenye iko nayo juu yao.
Au sio kwamba tu ulipokuwa anaongea naye alikuwa amefungwa kamba ndio kwa maana akawa analazimika tu kuwatetea.
Ama nilikuwa naongea naye iko nafunga kamba, ama ule mwingine mtu mwenye nini najua rafiki yangu alikuwa amefungwa kamba, njoba hakuna, anaongea kufatana na ukweli yenye anaona.